Mwanamke aliangusha kwa bahati mbaya mkate ndani ya bakuli. Katika sekunde inayofuata, mkate ulipotea. Mwanamke alihisi uchizi, kwa hivyo alijaribu kuweka chakula chote juu yake. Chakula pia kilipotea kabisa. Na katika nyakati za kale, miaka 2000 iliyopita, mkate ghafla ulimpiga askari kichwani. Askari alichukua mkate na akalionja. Hakuwa amekula chakula kitamu kama hicho, na askari walikuwa wakikabiliwa na mgogoro wa chakula. Ghafla rundo la chakula lilitoka kwenye bakuli. Hii ilifanya askari wafikiri kwamba kulikuwa na Mungu kwenye bakuli. Kwa hivyo mara moja wakaomba kwa Mungu maji. Kwa upande mwingine, mwanamke huyo aliweka bakuli ndani ya maji kulisafisha. Alijikata kwa bahati mbaya mkono, kwa hivyo akageuka kufunga kidonda, lakini alisahau kufunga valvu ya maji alipoondoka. Maji mengi yalielekea nyakati za kale. Askari walifurahi sana walipoyaona. Hata hivyo, maji na chakula hazikuwatosha kulisha watu 50,000. Lakini jenerali aliagiza dhahabu yote, fedha na vito viwekwe kwenye bakuli. Aliomba kwa Mungu apeane chakula zaidi. Siku iliyofuata, mwanamke huyo alipata hazina nyingi kwenye bakuli. Alidhani kwamba muda tu aweke chakula kwenye bakuli, angeweza kupata hazina nyingi. Kwa hivyo mara moja akatumia pesa zote kununua tani 50 za chakula. Kisha aliweka chakula chote kwenye bakuli, na bakuli la jenerali katika nyakati za kale liliendelea kutupa chakula nje. Hii ilionekana kumfanya kila mtu. Siku iliyofuata, mwanamke huyo aliamka na kupata hazina nyingi karibu naye. Ili kuthibitisha ukweli wa hazina, mwanamke huyo alichukua hazina zote kwenye duka la vitu vya kale kwa utambuzi. Bwana alisema kwamba vitu vilikuwa vya kweli na kutoka nyakati za kale. Mwanamke alishtuka aliposikia hili. Alienda nyumbani na kuchukua bakuli kuangalia kwa umakini. Mwanamke alipogusa bakuli kwa mkono, sekunde iliyofuata alifika nyakati za kale kupitia bakuli. Askari mara moja walipiga magoti kwa Mungu. Mwanamke hatimaye aligundua kwamba alikuwa amesafiri nyakati za kale. Wakati huu watu walikuwa wagonjwa na hawakujua jinsi ya kutibu.